Stefan anakataliwa. Yanga wanakosa mkwaju wa penalty wa kwanza kabisa. Ronwen
Sabu nzuri, akacheza mkwaju wa kwanza wa penalty. Kwa upande wa Mamelodi Sundowns ni Marcelin Allende, raia kutoka Chile, nyota ambaye
Marcel Allende na Djigui Diarra. Nini kinatokea? Allende wanaandika mkwaju wa penalty wa kwanza Mamelodi Sundowns kupitia Marcel Allende.
Hatua akanyanyua, amepiga kule ambapo wanatagia njiwa. Watoto mtaani wanasema juu ya bati kweusi kule. Amempoteza Djigui Diarra, lakini akaweka kweusi. Okra mbele ya mpira ni Ghana dhidi ya Afrika ya Kusini.
Ni Augustine Okra dhidi ya Ronwen Williams. Penalty ya pili hii kwa Yanga. Okra, bonge moja la penalty. Wanapata mkwaju wa penalty wa kwanza Yanga katika miwili waliopiga.
Mahesabu mazuri kwa gula kushoto, amepress kwa nguvu. Ronwen Williams ametupwa maboya, ameanguka kule kule, lakini ameenda kukosa. Huyu ni Gaston Sirino kwenye mabao matano ambayo hali alifungwa mara ya kwanza, kocha akiwa Pitso Mosimane Jingos 2019, huyu alipiga mkwaju wa penalty kwenye mabao yale na alipiga kushoto. Leo wapi ambapo ataweka?
Gaston Sirino anakataliwa na Djigui Diarra, anakataliwa na amini anachokiona, kama ilivyo pia kwa Rulani Mokwena, anamwambia akili mingi mtu wangu.
Upande ule ule wa kushoto ambao amekuwa akipiga Djigui Diarra kwa wakati huu, amebadili uelekeo na ameikuta na kuicheza. Mzani una balance kwenye matokeo kule. Mamelodi amepata moja, amekosa moja. Yanga amepata moja, amekosa moja. Ni penalty ya tatu kwa upande wa Yanga na anakwenda kupiga Dickson Job, zao la Moro Kids kutokea Morogoro. Wakamuona Mtibwa Sugar, timu za taifa toka under 17, anazima na yupo na wananchi Young Africans, anausinga kwenye mkono wake wa kushoto, na hapa haibebi tu Yanga, anatafuta heshima ya nchi pia.
Dickson Job na Ronwen Williams, nini kinatokea? Dickson Job anakataliwa. Ronwen Williams kwa mara nyingine tena anakataa mkwaju wa penalty.
Yanga alipata penalty na mtajwa ambaye alipaswa kupiga ile penalty alikuwa ni Dickson Job, lakini akusogea kwenye ile penalty, na Juma Shaban kwa wakati huo alisogea kwenye penalty na akaenda kupiga. Ni zamu ya Lucas Ribeiro, top scorer wa ligi ya Afrika ya Kusini, akiwa ameweka kambani mabao 10 mpaka hivi sasa.
Anakwenda kupiga penalty ya tatu kwa upande wa Masandawana. Lucas Costa Ribeiro. Ribeiro anaweka katika net. Penalty ya pili wanapata Masandawana.
Lucas Costa Ribeiro msimu wake wa kwanza akiwa Na Mamelodi Sundowns tayari shingoni ana medali ya dhahabu, anafunga penalty ya pili kwa upande wa Mamelodi Sundowns, lakini kwenye kupigiana kule ni ya tatu. Huyu ni Joseph Guede Ganu, nyota wa zamani wa FAR Rabat, michezo 56 akifunga mabao 16, akacheza ligi daraja la kwanza kule Uturuki kabla ya kutumikia wananchi.
Gede na Ronwen Williams. Joseph Gede imekaa kambani. Penalty ya pili wanapata Yanga, lakini ni ya nne hii kupiga kwao. Mbili wamepoteza, mbili wamepata.
Kwa utulivu mkubwa, kwa gula kulia anamtupa tena Ronwen Williams. Joseph Gede, nyavu zinaitika na anamfuata Djigui Diarra, anamwambia imani na matarajio yetu makubwa yako kwako. Huyu ni Neo Maema, nyota ambaye aliingia kwenye mchezo huu kuchukua nafasi ya Aubrey Modiba na nafasi ya kupiga mkwaju wa nne kwa Mamelodi Sundowns, wakiwa wamepoteza penalty moja ya Gaston Sirino ikichezwa na Djigui Diarra.
Maema na Djigui Diarra. Maema ameinasisha ndani ya net. Penalty ya tatu wanapata Masandawana, lakini wote wameshapiga 4-4.
Kushoto upande ule ule ambao ameenda Djigui Diarra, lakini yeye pia kama ilivyokuwa kwa Marcelin Allende amepiga juu ya bati. Anamfuata Ronwen Williams na mpigaji wa penalti ni Askari Baka. Anaambiwa tulia, nyota wa zamani wa KMKM, kwa sasa anawatumikia Young Africa. Ni askari huyu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapa kama ilivyo zumuni la kwanza ama lengo la kwanza la askari ni ulinzi. Kwa hapa yeye anacheza beki, anaenda kupiga penalti, atawalinda wananchi, atailinda Tanzania. Ni jambo la kusubiri na kuona.
Ibrahim Bacca. Baka na shughuli ya wananchi imeishia hapo.